Wa kushukuru, kwenda mbele za Mungu kwa moyo wa shukrani. Wanawake, wazazi, waume zetu wanapokuja nyumbani, usione ya kwamba ni kawaida yake, anatakiwa afanye hivyo. Pokea hicho kitu kama usitake it for granted. Haleluya. Yani chukulia ya kwamba umependelewa. Ona ya kwamba wewe umepata favor ya tofauti. Wako wengine wanaume zao hawawaletei. Sasa kama umeletewa, haijalishi ya kwamba ni kitu kidogo namna gani, pokea. Hata kama amekuja na gazeti, kimbia mwambie karibu mume wangu, pole na kazi, piga magoti, karibu sana baba, upokee. Unapokea kila hichoshika. Mwingine mwanaume mwenyewe kaja tu na mayai yake. Hayo ni matusi, na huyo mwanaume hutampata tena. Unasema mwanaume mwenyewe kaja kichwa kichwa, hautampata tena. Lakini ukipokea kwa shukrani, kaleta dagaa zake, unamwambia asante baba, ulijuaje kama mimi napenda dagaa? Kaleta bamia, hata kama ni chungu kwako ni chungu, mwambie yani baba umetukumbuka ukatuletea bamia, wow, asante mume wangu. Pokea kwa vizuri na moyo wa kufurahi. Kesho ataleta nyama, kesho ataleta tena, umwambie alafu baba, unajua hivi vitu vina afya. Yaani wewe baba, sijawahi kupata mume, yani nashangaa mume kama wewe, nimependelewa kupata mume kama wewe. Mpe sifa. Ukimpa sifa utapata vingine. Lakini ukichukua tu, mwingine anasema dada, baba huyo kampokee. Akapokea akaweka ndani. Alafu za kazini. Alafu anaendelea kuchati, pole za kazini. Karibu. Anaendelea kuchati. Hajaenda hata kumwagi mume wake. Anaendelea kuchati. Amechati, amechati. Baba anatoa koti. Dada, chukua hilo koti kapeleke kule chumbani. Akapeleka chumbani. Baba anavua viatu. Dada, viatu. Alafu ala amwangalie mume wake usoni, anachati. Anachati. Dada, peleka maji ya kuoga. Dada kampelekee mume wako maji ya kuoga. Hey, shauri yako. Wanawake tuwe macho. Wana binti pokea, babinti pokea hiyo, weka ndani. Mwambie Mungu, nimepata hizi hivi, najiandaa, kumbe mume wangu nimtengenezeje tangu mwanzo. Haleluya. Uwe ni mtu wa shukrani. Baba amewanunulia watoto, mwambie asante. Baba kalipa ada, ni jukumu lake, mwambie asante. Tena mimi nilikuwa mwenzenu namwambia watoto na watuma, nendeni kwa baba mkaseme asante, baba kawalipia ada, tena mpige magoti. Haleluya. Wanangu wanaenda wanakimbizana, huyo wa kwanza anapiga magoti, dadi, asante dadi, umetulipia ada. Asante dadi, umetulipia ada, Mungu akubariki. Haya, baba anajisikia wow, natambulika katika nyumba, natambulika kwamba mimi ni baba, nimefanya kitu, hata watoto wanakuja. Sasa wewe unasema tu yani wewe unalipia tu ada tu watoto wako, unafikia hapa nyumbani tutakula nini? Shukuru na hiyo ada nailipa. Shukuru na hiyo ada nailipa. Wengine hawalipiwagi hata ada tangu mwanzo. Mama ndiye anatafuta kuwasomesha watoto, kuwalisha watoto kila siku. Wewe umepata neema alafu na jeuri jeuri. Tuwe watu wa moyo wa shukrani. Amen.
Ibada zetu za wiki. Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.